Ilikuwa group inajiita
Yeah.
Ni duo, yeah, ilikuwa duo Longombas, yeah.
The Longombas. Tunamuuliza why.
Mm.
The guy just hit my car. And then I'm telling him to exchange information. He's telling me it's okay. I'm Lovi. Like I'm supposed to care.
Like
Eh, vuta pumzi.
like Dondosa is going to take care of that.
And happy Valentine's to y'all.
Yes.
Mm.
Mvuane suruali lakini mji ukimwi yupo, si ndio?
Yeah.
Iko Nini
Iko Nini.
Iko Nini.
episode 419, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yep.
Yeah.
Yeah, na kuna raya mob jo zimekuwa zikiuliza jo Zaka alienda wapi jo. So yeah, so
Yep. Niko nimeingia.
tulikucheki tu na ma helicopter ocha.
Nilisema
Karibu miezi, ningekaa wiki ingine ingekuwa ni miezi 2 by the way.
yeah.
Yeah.
Yeah, so yeah, niko Ocha, place ingine mazee secluded yani.
Mm.
Yeah.
Huko ndani enyewe Wajaluo ni Wajaluo. Hatuwezi change.
Yeah.
Kuzo alienda kanunua shamba huko ndani.
Mm.
Juu hataki kuwa iko accessible.
Yeah, oh.
Like, anataka kukua peke yake.
Oh. Ni ile wezi drive in.
Unaweza, but it's very, unahitaji kwanza ka 4x4
Yes.
Okay.
ama kama ni gari ndogo uende very slow cause kuna mawe, ni place kuna mawe, ni place
Mm. Oh.
Yeah, Ujakani kuna kuwaga na mawe mob. I think that's the reason why
sijui kama naweza convince.
Mm.
sujua kutumia mawe. Kuwaga na mawe mob.
Mm.
Kuna mawe mob sana.
Yeah.
Yeah.
Na juu ya hizo mawe, of course unajua what comes with stones.
Mm.
Snakes, nigga.
Yes.
Oh. So actually you escaped hukuja.
'Cause
Na place yenyewe inaitwa The Escape by the Riverfront.
Inaitwa?
Eh?
Oh, 'cause hiyo ni kama si ati unatoka if you're not flying out from that ranch.
Yeah, like yeah, so basically once uko na kila kitu una need for za kutumia, unakaa tu indoors.
Siku hizi. Mm. Mhm.
So ubaya ni vile nilikuwa huko hivyo sikuwa na fridge na kuna vitu saa lazima uget on a daily basis.
Yeah. Yeah.
So inabidi kutoka, inabidi kutoka, inabidi kutoka.
Mm.
Then nikakutana na best fulani anaitwa Zadok.
Mhm.
Sasa Zadok ni msee wangu wa boda.
Okay.
Oh, okay.
Iko siku nita connect simu hapa tumpigie simu kwa sababu jamaa.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Msee alikuwa ananimaliza.
Mm.
Yeah, ile ni kiswa kijaka ama.
Akona Kichwa kijaka, but story yako nazo ni za ajabu.
Mm. Mm.
Ako na story zingine mwenda. Kuna moja ya Muethiopia, kuna Muethiopia fulani alimove huko hivyo.
Yeah.
Si ati alimove, as in ako na dem kutoka hiyo side.
Oh.
So akaishia na huyo dem huko hivyo. Sasa tukiwa naye kwa boda ananiambia, huyu Muethiopia unamuona? Huyu ni kama ameolewa. Juu yeye ndio anaishi kwa dem.
Yeah.
Mm.
Oh.
Oh.
So sasa ananiambia ati kuna siku huyu msee December 25th, huyu msee alikuwa amekuwa Makindu Bay.
Yeah.
So akambeba. So kumbeba si ni so Muethiopia hakuwa na do kumlipa. Eti paka leo nikipigia yeye ananiambia bado sijapata.
Mm.
Na raia imetoka kwa Selassie. Oh shit.
Sasa so ni kitu mtu anaweza kosa.
Yeah.
Anaanza sasa kunipigia stori za familia mahali huyo Muethiopia yuko. Eti hao walikuwa na pesa, wakanunua magari, wako watu 5 kwa boma, kila mtu gari yake.
Mm. Mm.
Kitaka kwenda Kendu Bay mmoja anatoka na gari, mwingine si pesa iliisha.
Mm.
Oh, sasa hiyo ni ile family Muethiopia amenini. Oh, okay.
Ameoa. Pesa ikaisha.
Yeah.
Huyo mzee alikuwa amebuy mambuzi na makondoo. Zinaishi huko hivyo. Sasa pesa imeisha, ako na mbuzi na kondoo, na jua inawaka, hakuna nyasi. Ati wakaanza kupatia kondoo pampers. Hizo ma adult diapers zimetupwa.
Yeah.
Ati hizo ndio alipatia kondoo ikule.
Oh.
Ati wacha kondoo zikufe.
Oh.
Karibu 20.
Eh.
Kondoo karibu 20 zilikufa juzi zimekula ma pampers.
Damn. Yeah. 'Cause Ujakani hizo stories za wealth alafu poverty zinakuwaga kwa wingi sana.
Ako na stories zake. Ziko connect.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa ati huyo buda sijui alitoa do wapi.
Yeah, zinakuwa.
Kwa hiyo familia kila mtu akabaiwa gari. So kila mtu amebaiwa gari ni ocha. So unapata msee anataka kwenda Kendu Bay kufanya kitu tu small, anaingia ndani ya ndai anaishia.
Mm. Mm.
Mm.
10 minutes later mwingine anatoka.
Mm.
Badala hata wangetoka tu wote pamoja na gari moja.
Yes. Mm.
Mm. Ni opulence.
Tisa hii mazee pesa ili gari zimeisha,
Mm.
Mm.
kondoo zimeisha, tisa hii wanauza kila kitu kwa nyumba. Juzi nasikia wameuza thermos.
Damn.
Eh.
Yeah, things are, yeah, huyu msee tutampigia tu simu siku moja atupigie story. Juu ako na story ingine pia eti kuna mzungu alimuuzia Bluetooth speaker.
Mm. Yeah.
Mm.
Hiyo story ya speaker ni funny as hell.
Mm.
Mm.
Ati huyo mlami eti kitu inamfurahisha kwa hiyo speaker ni lights, iko na lights za red sijui nini nini.
Mm. Yes.
Mm.
Mm.
Sasa akamwambia nataka kumuuzia.
Mm.
Akaibuy na 3K.
So bodande akabai.
Akaibuy na 3K.
Mm. Mm.
Si akamtumia na M-Pesa.
Yes.
Kufika kwa hao kuwakisha speaker anasema eti sauti yake hata ukiwa pale hausikii, haina
Mm. Yeah.
Oh.
nguvu.
Mm.
Eti kitu inafurahisha msungu ni hizi lights. Sasa mimi lights zinanisaidia nani?
Yeah.
So mzee kuona hivyo akaona hii speaker inisaidii.
Mm.
Aka reverse door.
Mm.
Judo huyu mzee hakuwa ameenda kuchukua.
Yeah.
Aka reverse door.
Mm.
Ndio ikarivasiwa.
Mm.
Mlami ameenda the next day kutoa door kwa M-Pesa akapata imerivasiwa.
Mm. Mm. Yeah.
Akampigia simu ni aje.
Mm.
So akamwambia, I need money.
Mm.
So ukisikia vile naongea na hiyo kijana, where are you? Msungu ananipigia simu, where are you? I need money. Come. I'm coming.
Yeah. So alimcheza tu.
Hakumcheza.
Yeah.
Ile design saa yeye anataka kumrudishia speaker, but ni boda.
Speaker. Mm. Mm.
So akipigiwa simu maybe yuko Homa Bay.
Yeah.
So anamwambia wewe ngoja nakuja.
Mm.
Eti mzungu haezi tulia.
Mm.
Anapigia paka mabeste wake simu, mabeste wake wanampigia anamwambia, kuna mzungu fulani hapa nakutafuta, sijui mmefanya nini.
Mm.
Anamwambia mimi nakuja. Eti mimi napita mzungu mbele yake hivi na nimevaa helmet. Sasa hajui kama ni mimi.
Mm.
Anauliza uko wapi? Namwambia mimi nakuja.
Mm.
Just wait, I'm coming. Ati after some time mzungu sasa every time boda boda inapita anafikiri
Mm.
Oh, anafikirianga.
ni yeye.
Na ufale iko pale na watch. Yeah.
Anaambiwa sasa na mabeste eti wewe kuja uonge na huyo mzungu juu sahii
Mm. Mm.
Mm.
boda ikipita tu hapa hivi anafikiri ni wewe na anakuja mbio.
Mm.
So mzee akasema wacha niende home nichukue redio.
Eh, eh.
Yeah.
Akaenda akachukua speaker, akachukua speaker akapatia mtu wa sister yake apelekee mzungu.
Hiyo speaker sasa. Mm. Mm. Yeah.
Ati mzungu unacheki ni zile mahao ni nini gate iko huko but
Mm.
Yes.
unaweza ona mtu.
Driveway.
Mm. Mm.
Ati mzungu aliona tu mtoi amebeba radio akakambio.
Mm.
Sasa ile kukambio mtoi hajui nini na happen. Yeye pia akaweka radio chini.
Akaepa.
Akatoka mbio.
Akatoka mbio.
Eh.
Akatoka mbio.
Mm.
Anaenda kwa mzee wa boda anamwambia, huyu mzungu wako mazee nimeona akinikujia mbio, mimi
Mm.
Mm.
nimeweka tu radio chini
Mm.
Nikakimbia.
nikakimbia.
Mm.
Akamuuliza na radio, eti yeye alichukua na akarudi nayo.
Mm.
Sasa ikaishi hapo. But sasa yeye akipatia na hiyo story,
Najua naweza guess tu.
Mm.
yeah, yani unaweza dead.
Eh.
Hakuna story za misungu.
Misongo. Yeah, inakuwaga.
Msungu anasikia tu boda boda hivi anafikiri ni mimi.
Mm.
Anatoka mbio.
Eh.
Yeah.
Zadok.
Okay. And talking of Misongo, wacha tu bongeje story.
Mm.
Everton and Liverpool are aware and condemn in the strongest terms possible racist abuse received by Abdoulaye Doucouré following the Wednesday night's Merseyside derby. Yeah. Doucouré
Yeah, Dukure.
Mm.
jo alikapitia.
Alienda akacelebrate
Yeah.
Doucouré is ni
Everton.
Everton.
Everton is a toffee.
Yes. Yeah.
Damn.
Uliwatch hiyo game jana?
Niliwatch ikaenda 2-1 nikaachana nayo.
Ah, mimi kila mimi
Nikasema tu washashinda league, alafu nikacheki imeenda 2-2, nikarudi hapo mbio ingine ijae.
mi nani anaitwa nani self-made.
Yeah.
Game iko 1-1. So naona amenitumia post Everton. So mi niko like 1-1. Then ile time niko let me wacha niende niangalie what's happening there.
Yes.
Salah 2-1. Ah, get the fuck out of there.
Yeah.
Asubuhi ni unaamka na
Unaona ni 2-2. Oh.
I don't know, oh shit.
Ilikuwa kwanza nini, extra time, extra time, like ili happen after.
'Cause extra time. Sindio naona Tarkowski. Alikuwa ni Tarkowski, yeah?
Yeah, juu nasikia wase wanazusha ati hata hiyo extra time kuna 3 minutes hawajui zilitoka wapi.
Ah, sijali, ah, sijali,
But si hatujali.
Yeah.
Yes.
sijali.
But sasa Arsenal on the other side, my injuries ni kibao jo.
Ah, Arsenal.
Yeah.
So I think hiyo ni nini, but
Hiyo bado ni Liverpool.
But they need to lose. They need to lose. If they lose and you win now, then
No, I think it's still Liverpool's. Mi shida yangu tu ni isikue by a margin that is embarrassing.
Yes.
Wacha tu washinde ligi na point ka 3.
okay.
Tukishinda hii game ya kusindio ali kick off, eh? Arsenal ikishinda hiyo game ita put some sort of pressure on
Pressure.
Yeah.
Liverpool, najua, but hiyo game tukidraw, ai,
Mm.
yeah, and yeah, still talking of racism, tuta come back to racism, but wacha turuke South Africa kidogo, sindio?
So yeah.
So South Africa kuna vile Elsa Majimbo aliandika, "I might be the proudest bitch in existence, but I will always admit I wouldn't be where I am today without South Africans." So nachukaje Elsa, does Elsa know South Africa vizuri?
So African.
Because South Africa on the other side, 'cause kuna mtu akamuuliza Kenyans, then akasema, "Try to bring me down and South Africans had my back, love you." So udem, one of the things amebonga juu yake ni colorism, na nimecheki mademu wengi sana wakibonga juu ya colorism, na nasemaga yes, maybe kuna colorism, but as a dude on my side, mi najua sijai kuwa fascinated ati lazima dem akuwe light skin ndio
Akue light skin.
Yeah.
anibambe. And the fact that mademu wajaka usurvive in these streets, hii colorism yenyu
Yeah.
That's Sudanese.
sijui na
Ah, as in
The flyest bitch around is a Sudanese, if I'm not wrong. Like,
yeah. So but sasa udem nafikiria naelewa South Africans vizuri kweli?
you guys, she needs to do her homework. Unajua akiona maybe content yake, you can actually get ile back and uone viewers wao wameweka wapi, wako wapi. But si pia ni jua na kuanga amejiidentify na wao. So of course wataangalia content yao.
Yes.
Ye mwenyewe hajaishi huko, si ndio? So wao
Alishuko kidogo, alafu ndi sasa ndi akaenda Hollywood, alafu
ndio akaenda Hollywood.
Akaenda huko, but I think ni ama dem mwenye waga fascinated na first world. And then yule ni yule msee huku unajua true colors zake until I get a glimpse ya nini, ya hiyo limelight.
Ya tu.
Yeah.
'Cause ile time after two alichange tu vile nani alimretweet Rihanna.
Yes.
Rihanna.
Hata hakuwa amemeet, alimretweet tu, then akashift akakuwa sasa yeye ni American.
American akakuwa superstar.
Akaanza kuwa weird. Mi yule Elsa nilikuwa najua is the fat one mwenye alikuwa nakula hizo ma crisps, eh? Hakuwa na vishasha mob.
Oh, there was.
Hizo nini zake akianza, she didn't look like that. Of course ameshed weight and stuff like that, but comedy yake she just used to do just hizo vitu zake. But ile time sasa I don't even think she does comedy now. She just provokes people, because she will shock you more than atrigger humor yako.
Yeah.
You know, like, what's all that and what's that and what was that?
Hapo ndio.
So iko hivo.
Hiyo engagement siku hizi imefanya watu wanadu vitu za ajabu online.
Yeah.
So even like comedians are no longer trying to be comedians. Wanataka tu kuprovoke wasee ndio uget hiyo engagement.
Yeah, ni kuprovoke.
Yeah, 'cause tukistick tu na udem, kuna hii post nilikuwa nimecheki. So kumekuwa na historia ya Elon Musk, eh? Na tutabonga juu ya Elon, na nimekuwaga like one of the people wale nimekuwa najua like, 'cause hiyo dude, I can smell his racism. I don't even need to whatever. So kuna, yes, kuna Joy Zelda.
You don't trust him as far as you can throw him.
Joy Zelda ni South African, alikuwa ameandika, kumbuka hii ni katikati ya hii war ya Elon Musk na racism, eh?
Yeah.
Alikuwa ameandika, "We South Africa need to sign a petition against the Minister of Home Affairs, Leon Schreiber. First, Chidinma mother left South Africa while under investigation for fraud and identity theft. Now Chidinma, yes, is back in South Africa while her ID was declared invalid."
Chidima, yeah.
So kwa watu wajui, huu dem ni dem alikuwa like born in South Africa to a Nigerian mother, akabaki ameparticipate kwa inaitwa beauty pageant.
Beauty pageant, yeah.
They cancelled her. These are the people we are talking about. South Africa muwatetea, najua nawateteaga 'cause I'm an African and I know what's happening.
Yeah.
So kuna hizo, but at the end of the day hizi ni dudes najua hazinipendi.
Najua hivyo ndazifaitia, but najua given a chance zitanitandika, zitaniita
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kwere
kwere kwere.
Yeah.
kwere.
So udem anajidanganya hapa ati hataita kwere kwere, utaitwa kwere kwere.
Yeah. They love you from a distance.
Alafu usisahau, on top of that, umebonga juu ya colorism yetu huko. Most, like, I think the average South African girl ni light skin, ni more light skin than the average Kenyan girl.
Mm.
So if you're thinking about colorism, you're going to find it there.
Mm.
Don't forget, racism pia waga ina put the closer you are to white people, unaputiwa higher.
Sio ndio kitu
Mm.
So
ilidanganya Mexicans, the proximity to whiteness.
yeah.
Mm.
Wale wa Miami. Well, they were Colombians, I don't know, some
Yeah.
Mm. Mm.
Kuna hao wale ujidanganyaga.
walikuwa wanajidanganya wao ni white mpaka walikuwa kwa wako na band, walikuwa naimbia Trump.
Mm. Mm.
Wacha Trump aanze kuwa deport. Saizi wanalia.
Yeah.
Mm. Got disbanded.
Saizi they are crying.
Yeah.
Kuna
Yeah, so 'cause hata nini, talking of Trump, kulikuwa na hii executive order ilitolewa na the US Embassy ya South Africa, sindio?
Yeah.
So ilikuwa ni President Trump's executive order on addressing egregious actions of the Republic of South Africa, sindio?
Mm-hmm.
Consistent with President Trump's executive order on addressing egregious actions of the Republic of South Africa, the US Department of State is coordinating with the Department of Homeland Security to prioritize and promote humanitarian relief, including consideration of eligibility for admission and resettlement to the United States for Afrikaners in South Africa who are victims of unjust racial discrimination.
Mm. Mm.
Yeah.
Please monitor blah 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 for the latest nini. So
Mm.
Trump amekuwa kipushi story, but we actually know the actual person ni
Mm.
Elon.
Elon Musk.
Elon.
So lazima mniambie, hii raya kwenyu ni racist ama si racist? 'Cause unajua
I mean, I think we've been saying it for the longest. Kama kuna mtu hajasikia, then amefunga tu masikio zake on purpose.
Yeah.
We just know he's been a racist son of a... Mi hata kwa Twitter mi niko na mtusi hapa. Watu wananicheka.
Yeah, hata mtusi like,
Mm.
Watu wanacheka tu, haitamfikia.
like he's a billionaire, he doesn't care.
He doesn't care. So it's okay. So if he doesn't care, yeah, that
No, he's fragile as fuck. He
Mm.
guy is fragile.
cares. He cares.
Mm.
Yeah. So umsek racism yake is on a different level. Is on a different level because saizi ana fight kila kitu. Unacheki kuna hizo mahaya za
DI ana fight.
kuna wasai mpaka like some in military, like some very, what you call it, kuna section fulani ya military ile iko na mablacks wengi
Mm.
Yeah.
na ni ma specialists au wote anataka watolewe.
Yeah.
Wanataka
'Cause hata imenikumbusha, si unajua since aingie na wanze kufight hizi story, maplane zimekuwa zikicrash. Kuna hata plane ilicrash kwa river
Jana
Mm.
majuzi ilikuwa?
juzi, yeah.
Yes.
Mm.
Jana kuna nini, a warplane even imeplunge kwa ocean, but mapilot at least wali eject.
Yeah.
Mm.
But yeah, na alikuwa na, by the way, ulicheki walikuwa na try ku nini ku
Siku blame black people on that.
Mm.
blame, yeah.
Hiring blacks.
Hizo like yeah.
Na hao ndio walistopisha wasee.
Mm.
Nasikia hiyo siku hata wasee walikuwa wanafaa kukua kwa towers, wafaa kuwa 19, sijui kuna msee mmoja. Like huyu msee, we can't even call him a racist now. Huyu msee
Yeah.
Yeah, I saw him.
hiyo ni level ingine.
I saw him nani he needs some, okay, kuna ile part yenye just decides to black out ya nini ya SA.
Yeah. Yeah.
Si hachukui like segregation as a collective. Ye anachukua tu segregation against anyone who's attacking the Africans.
Yes. Mm.
Budake I don't think hawapatanangi na budake, si ndio?
Si sana wako
Yeah.
Wako hivi cause nilisikia akisema ati yes I talked, sijui aliongea na nani.
ishi ishi. Na hata hiyo
Someone called his father majuzi tu.
Yes.
Oh, ile wakina Mark G. Akina Mark, in fact wakina Mark G.
Sasa hiyo hii recently na akasema like yes, the way alikuwa anasema Elon addressed the issue, kama ni issues za nini, it's been happening across, it's even the black people pia wako hiyo, it's not only the white people ati wako hivyo. So alikuwa na question his approach na his conclusion.
Yeah. Yeah.
So nikaona yeye raya, si ndio nikaanza kudig around, nikapata raya sijui alianza cause he got famous na PayPal.
Yes.
Hii raya yenye co-founder wake alikuwa ni raya sijui ni kazini yake, ametoka Germany akakuja huko, na sasa history yake ya huyu mjamaa from the Germany side walikuwaga nini,
Mm. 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 Manatsi.
Oh.
Walikuanga raya za salute, man.
Yeah.
Walikuwa like, what the fuck?
Hawa wanne wote wako na questionable like.
Yeah, because this was after ile nini alikuwa ameshare Malema akisema ati this is a war criminal. And of course unajua Malema anakuanga very sarcastic, akuanga very sarcastic.
Malemas. Yes.
So akisema ati, oh, so ati whites wameguzwa kidogo, wanawika.
Yeah.
Like sisi alikuwa na try, I got Malema because alikuwa anasema black people have been having it. So hii yenye ati a small nini.
Yeah. And kuna mse first of all, hawa wase hiyo group walikama out wakasema hawako wanataka Trump a issue hizo, what do you call it, hizo sanctions on South Africa, because they realized that will hurt everyone.
Yes. Yeah.
See, not just black people. And then Buda Elon mwenyewe, after ku understand what the government is trying to do, wanasema it's not as bad as what they thought the story was about. Walikuwa wanafikiri ni ile ya Zimbabwe, like take over land.
Yeah.
But zi wakaambiwa si hivyo, it's just being managed in a way that yeah, it's a reparation in some way.
Of course, yes.
Yeah, but unacheki vile nasema, unajua shida ile ninja, kuna hiyo side yake ile that ni grandmother yake alikuwa Nazi, si ndio? Ule from Canada.
Yeah, from Canada.
Unajua what it takes to be a Nazi from Canada na kutravel all the way to South Africa to sympathize with apartheid and support the apartheid system.
To sympathize with and support the movement, yeah.
Buddha anaenda pa amedivorce madhake. How do you expect hii racism gene itapotea? Kama we mwenyewe hapa tribalism iko ndani ya rasa yako.
Haiwezi potea.
Yeah.
Like, so I think alafu kitu moja happen na Kenya ni mtu akiwa mdosi wakati tunamweka kwa pedestal, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Alafu apart from that kuna ninjas beliviki. Like buda jo, dream car yangu ni Tesla. Yani nani anaitwa Elon anaweza kuwa nani dharau kweli? Hakuna vile anaweza nidharau na mimi na plan kubuy. Hii raha haijali.
Haijali.
Kuna kitu moja ile raha inaitwa nani jo? Dr. Umar Johnson usemaga that if you give the average white man a choice between wealth and his white skin, they'll always choose the white skin because the white skin comes with wealth.
Oh, yeah.
Yeah.
Wacheki. That's why Elon Musk amekubali liberals waache kununua gari, but as long as, like, how does it make sense Elon Musk kufurahia nini inaitwa drill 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 drill?
Yeah. Amesacrifice creation yake. Drill baby drill. It's ina
Yes, it's
It's killing his business.
kill nini?
killing his nini.
Yeah.
And the Chinese are coming up. Oh, those niggas are going to fuck him up. They are fucking up.
Kuna magari zingine.
Yeah, yeah.
Uy.
Kuna gari ingine nilikuwa nimeisha hata kwa nini za Insta stories zangu. Shit, of course hizi raya haziwezi chora, so ni Rolls Royce jo. But that shit is so beautiful. Hiyo shit ni beautiful.
Yeah.
Like kuna chiki buda ametoka na mtoi wake, wameishia jo. Ndio iko tu pale inaji
Gari inajipark.
Energy.
na inakaa ndege jo. Like ma Chinese wamess
Yeah.
Yeah, hawachezi.
around. Yeah.
Yeah.
I don't know, back to hii story ya apartheid, eh?
Yes.
Nikiwa on that nini nili come across clip fulani ya around, is it mid 80s early 90s?
Yeah.
Msee fulani anaulizwa ni yeah,
Oh, yule mse alikill wase wa black. 6 guys. Kill a bunch of guys and then kuna mmoja saizi yuko kwa wheelchair like forever.
exactly, forever.
Na huyu mse anaulizwa, if I give you a gun right now and tell you, would you kill those two black people over there?
What would you do?
Like, yes.
Like alikuwa anasema yes I would.
Yes, I would.
Mpaka nile niko alikuwa na like alikuwa anakaa like a dog on a leash, the leash being he's recorded in the interview na go on.
Basically, huyu mse, yeah,
Yeah.
Anaulizwa, how did you feel? I felt great.
So now, remember when he was talking about how he killed those two black people?
Because yeah.
Because they were standing next to, no, they didn't do anything.
Yes.
They were standing next to a car that had two white people in it.
Next.
So he killed them to stop them from harming those white people. And there was no sign that they were trying to harm anyone.
They are trying to harm.
They were just standing there.
Yeah.
Yeah.
So nacheki, so ndio nakwambia sasa, hata ingine unapataga hizi raya ziko na ujinga kwambia like, oh, that's a victim mentality.
So ukipata mse, yeah.
See, you have a black skin. Haijalishi vile unalamba matako ya mzungu. Mzungu anakudharau. Na your leaders ni monkeys. So hapo na understand kwa nini mzungu anakudharau. But we kujidanganya ati wazungu wakudharau. Hizi raya unadiligi tu nazo hivi hivi. But jua hizi raya zimededisha ancestors wetu.
Yeah.
Zimekaa zikamaliza history yetu yote. Unacheki? Like hata ukifikiriaga juu ya vitu mop, hata inventions zile happen, mtu fikiriaga juu ya walami.
'Cause these black dudes wale wameinvent vitu hazikuagi hapo.
Hazikuagi.
Unacheki ati the whole traffic light system ilikuwa ni a black woman, ama?
Yeah.
Alafu hii story za refrigeration on the move, a black dude.
Yeah.
Like kuna so much ile tumefanyaga.
Hata wenye wale wase walifanya nini hesabu za rockets kwenda na kurudi.
Hesabu za rockets, yeah.
Yeah,
Si
Ilikuwa ni one.
ilikuwa some black women.
black women.
Wote inakuwaga wamewekwa chini ya maji. Alafu sasa unaonyeshwa the white face, alafu pia musemaga juu the white image of Jesus. Hapo sasa ndio tuliwezwa. Ukiongeza hapo ndio sasa inafanya inakuwa hard sana kwa wasee kuona that Elon Musk hatupendi, anafanana na Yesu. Unaweza niambia nipendi na anafanana na Yesu kweli? Acheki like, buda, acha ujinga tu.
Whoa, Musk, huyo msee.
Huh?
Alafu the amount, like, I mean, part of it is ni hiyo kutuchukia, and part of it is also business. Huyo msee, as much as Tesla zitauza, he's making way too much money
Yeah, because one of the executive orders, yes,
in a position that is not been elected for. He's making mad cream.
because one of the executive orders ni we're gonna pay Mars, we're gonna pay Mars. Why in the American flag?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so if who's going to pay it? Nani ako na hiyo contract ya nini ya rangi?
Sini Musk. So kuna
But sasa nini?
Nani ako na hiyo SpaceX and stuff?
mse alikuwa na argue Congress leo, huyu mse analipwa I don't know how many millions per day. Musk, I think about 80 million per day or some shit like that. Na wamestopisha social security za wase wanalipwa 60, $65 a day.
Mm.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa naambia Mwaf, wale wasi walikuwa pro Trump, sijui kama umecheki video zao.
Yeah, wale, why are we the only ones fighting? Where is everyone else? Alafu mademu wa black wanatokea hapo. Bitch, we warned you.
Yeah.
We thought.
Yeah, kuna wenye wana regret, nilikuwa nasema like I voted for him.
Yeah. Yeah, I voted for him.
And now I regret my vote.
Yeah.
I regret my vote.
Mi hawanibambi.
I regret my vote.
Oh, wale wananibamba ni wale wanazusha ati where are you guys when we are protesting? Juu unakumbuka some few Mexicans went to protest.
Oh, okay.
There was no black people protesting. Where are the rest of you when we were protesting?
Mm.
Dem anatokea hapo anaambia, we are chilling, bitch. We try to tell you. We try to tell you.
'Cause alafu nini, still 'cause nini, Trump na Elon Musk inakaa it's only a matter of time.
Mm.
Yeah,
Mm.
Ego ya Trump
because ego ya huyu msee haitakubali.
Mm.
haiwezi allow ukuja umovershadow.
Haiwezi allow.
Ulicheki majuzi ifala imetokea White House inabonga, mtu yake ana scream hapo.
In the White House, yes.
According to us, mtu yake alisema vitu mbili, si ndio?
Mm.
Aliambia the president shut the fuck up, si ndio?
Yeah.
Yeah, shut your mouth.
You know, president.
You're not the president.
You're not president, shut your.
Na nini tena?
Na ile ingine anamwambia, you're not the president, you need to get out.
Like you need to shut up or something. You need to shut the fuck up.
No, kuna ile you need to get out. Kuna hiyo shut the fuck up na ile ya kumwambia you need to get out.
Yeah.
You're not the president.
Yeah.
You're not the president, you need to get out.
Yeah, 'cause hii fala, and alafu ndio mtoi mdogo arepeat hizo ni
Mm.
Ni vitu amesikia akisema.
vitu amesikia budake akisema.
Yeah.
But hata bila huo mtoi kusema hivyo, Trump tunajua atakubali spotlight ichukuliwe. 'Cause kile itakuwa ni Elon Musk this, Elon Musk that, Elon Musk, alafu ila itakuwa ni mimi.
Hawezi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yo fallout inaenda kwa kali.
And then ukiangalia hata demeanor, the way there was, like he was standing, Trump is sitting.
Yeah.
Basically ameshamweka hapa hivi, si ndio?
Yeah. Yeah.
And then dress code, kila mtu yuko in like
Yeah.
Yeah.
proper attire. Ye mse amekaa na kabuti.
Apigilia mpaka nini?
Amepigilia kofia.
Alafu mtoi hapo juu.
Yeah. So ile kitu ina happen ni wase maliberals wataanza kupump hiyo story ya
Yeah.
Yeah.
the strongest person on earth right now is an African.
No, actually washaanza. Yeah. Mm.
In fact, watasema
Mm.
Yeah.
is an African.
Mm.
Yeah, is an African American.
Yeah, exactly.
Yeah.
Washa juu walieka ile nini, ile photo ya nani, ya John F.
Yeah.
Kennedy na mtoi wake akuwa kwa desk.
Yeah. Oh, akiona mtoi, yeah. Yeah.
Alafu this kid at some point, cause he was bored the fuck off.
Yeah.
Alikuwa like, we don't know who this guy is.
Huyu ni nani?
So kuna time walikuwa na walieka the both photos za hao watu yuko kwa desk. Walikuwa nasema the JFK Jr was busy enjoying the Oval Office.
Yeah, he was playing.
Huu mwingine alikuwa scared and angry.
You know. Yeah, amejam.
Yeah, anataka tu kutoka hapo.
Anataka kutoka hapo.
Yeah.
Yeah. Yes, so wacha tungoje. Wewe unajua siku hizi naenjoy raya nasiambia jua mimi ni Prophet Habakkuk. So hiyo I can see it, it's going to happen. Hiyo breakup ya nini itakuwa inaenda kuhappen.
Yeah.
But tutokapo acha turudi Kenya kidogo, na ikikam to Kenya acha tubonge juu ya domestic violence. So views zenyu on domestic violence ni nini? Are you liberal sema mko conservative?
Anyone that, because basically tukiongea juu ya domestic violence, it's one of those rare cases utaongea juu ya dem kuchapa msee. It's mostly wagani wasee wanachapa madem. That is like for cowards.
Yeah.
Yeah.
That's all I can say.
Me, I'm against them in any form.
Yeah.
Because pia child abuse pia iko hapo.
Yeah.
Man to woman, woman to man.
To man, yeah. Juu hizo za woman to man tumeanza kuzisikia juzi juzi.
Zote like they are
Although hizo weapon hiyo sector yenu.
Yes, zimekuwa zikihappen for long hizo.
Yes, zina hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Because hata kuna time niliambia Mwaf, nini? Was it last week? Nikasema hiyo peninsula. Hiyo peninsula ya nini? Ya Nyeri, Murang'a, Embu, Kirinyaga. Hiyo nini, penises are being chopped. Yeah, so kunafaa kuwa na hata nini hospital yenye iko inaweza faa
Kuzi reconnect.
Yeah.
kuzireconnect.
Oh shit.
It's an emergency now because si majuzi nilisikia
Call Ocho.
Yeah.
kuna raya ilikatwa nini by another man juu amemwitisha do.
Find out.
Yeah. Kuna msee alichop off both nini zake genitals, yeah.
Tuli nini? Ulicheki story?
Mm-mm.
Masai ilikuwa Kirinyaga.
Kirinyaga.
So ati mse alikuwa na deni.
Area ya Kutus.
Bucha alikuwa na deni ya mse fulani jo.
Ya Chwani.
Jo, aka mse jo akaendea do yake jo. Bucha jo alienda na deki na balls jo. Bucha jo alizitoa yo clean.
Clean.
Uko hapo tuko like Yesu Kristo aliamua tu hivi.
Na unajua the following day was being interviewed. Eh?
Huo mse alikatwa.
Yeah.
Sikucheki interview yake. Alikuwa anasema?
No, I just saw, niliona tu picha.
That image is disturbing. Like kuna uchungu zingine mazee you can't imagine.
Mnaongea nini? Mnaongea, yeah.
Hey, kuna
Kwa sababu hope yako tu ni wale transgender wanaendaga wapi? Alafu unaambiwa, ule alitolewa yake iko pale.
Yeah. Yeah.
Nataka ule aliongezwa. Upeleke kwa ule aliongezwa tu.
Because sadly enough, unajua hapo lazima umekiwa tu senye.
Zizi ukiwa transgender unaweza wekewa.
si.
Unaweza fanyiwa skin grafting utengenezewe deki.
Yeah.
Au ukumbuke ile joke ya nani? Ule dem anaitwa nani? Joke ya ule dem, Somoa Chandler. Ilikuwa na chandelier status.
Chandelier status, yes.
Kumbuke akisema vile ati angekuwa na surgery angetafuta, angeenda hapo like designer dick. A design kila kitu vile anaitaka nini nini. Yeah, unawekewa, unatengezwa. Hata kuna mtu wa Sha, ule that singer ni Cher, ule CHER.
Share. Yeah. Mwenye ameolewa na Bono.
Si mtu wake yes, si aliongeza kwa deki.
Yeah.
Yeah.
Ukiwa na do ule dem.
Yeah. Oh, Chaz Bono now.
Yes, aliongeza kwa deki. Haujui hivyo? Haya, ni designer. So ukiwa na pesa, ukiwa na pesa vile usemanga the world is an oyster.
Unailamba tu.
Unailamba tu.
Just lick it off.
Bila do ni thug rock.
Yeah.
Kakienda kameenda.
Oh
Yeah.
Yeah.
shit.
Yeah,
So I have a lot to go catch up on. Ati Lovi. Hey, hiyo
yeah, hiyo story ya
Yeah,
jina mimi
Lovi.
Lovi.
nikisikiaga hiyo jina mimi hukumbukaga mbali.
Yeah.
Lovi. Sikwambia hiyo ninja iligonga msee hapo Chaka Place. Gonga msee, ndai ya msee. Msee anatoka nazusha. Anambia tu wenda tu home. I'll take care of it. I'm Lovi. The guy's like, who the fuck is Lovi?
Nakumbuka hiyo story,
Who are you supposed to?
Msee akakam kwa shop yetu kwanza.
Yeah.
Si tunaona yuko disturbed kiasi. Tunauliza ni nini? Let me ask you, who is Lovi? Kamsho Lovi is the member of, ilikuwa group inajiita?
The duo, yeah, ilikuwa duo Longombas, yeah.
The Longombas. Tunamuuliza why? The guy just hit my car. And then I'm telling him to exchange information. He's telling me it's okay. I'm Lovi. Like I'm supposed to care. What the fuck, Lovi?
Like Dondosa is going to take care of that.
Vuta pumzi.
Umegonga gari yangu. I don't want to know who you are.
Dondosa got it.
Yeah, but yo dude, like one thing ile juu yangu ni I'll talk shit because I know you're a con man, but I'll also respect the hustle. That dude, like nilijoin your live yake and I could just see the comment. People actually believe that this dude can prophesy the future. Hey, Raz, go to palace, go like prophet, prophet. Singonaambia mpaka kina Rapcha vile mimi niliend up nikilearn juu ya David. Unajua David kuna time alido evil things. Unajua ile alituma raya fulani to war, iende idedi ndio abaki na dem yake.
Yeah. Uriah. Yeah.
Raya ziko pale like your brothers are fighting you like Daddy David sijui nini nini. They are like David because wewe ni msee mzuri.
Mm. Mm. Mm.
So niko zile za damn. Alafu iraya pia nani nduru za kuaminika, na sitasema kule nimetoa hii source.
Mm. Mm.
Keja yake ya California ni worth $8 million. Sikia hiyo tu.
Mm.
Kwa parking lot yake ya California yuko na Lamborghini, yuko na Ferrari, yuko na Tesla. This dude is making money. So every time anatokea pale, so unajua kitu ilinibamba ni raya imekaa chini naambia, "I do not do the ministry for money.
Mm.
I used to be a very successful musician."
Mm.
Niko vuta pumzi was big, not $8 million big.
Successful.
$8 million ni, that's a billion, sindio?
Mm.
Yeah.
Kwenda huko bana.
Mm.
Nah, who's making a billion hapa? Hiyo.
So like okay, this might sound dumb if I ask, so let me just let it.
Mm.
Yeah, zi uliza, uliza tu.
Nauza tu.
So yule mwingine yofanya nini siku hizi?
Alidedi jo iga.
Okay, I'm dead.
Aujui iko pahali mema peponi.
Brain tumor.
The fuck?
So hii dude ukitaka kujua vile iko full of ish.
Mm.
Mm.
Funny enough, mwaga mjinga, nilistop hiyo video because someone called me and then I forgot to continue.
Mm.
But kuna place iko ina address bro yake kudedi.
Mm-hmm. Mm.
Afikasema, "My brother did not die of cancer." Alafu mi na ujinga yangu nikastop video, sio sikuendelea. Nilikuwa nataka kusikia ile bullshit atapull because bro yake alikuwa
Mm.
Mm, alikuwa na tu.
na tumor, alikuwa na nini.
Mm.
Of course we can't joke about cancer, but the only thing is you're such a good con man that bro wako alidedi na kitu wa ukiwa and people kuzira yetu iko States jo inapulizia se oje yake
Mm. Mm.
Mm.
wagani hiyo anakushika hivi in the name of Jesus.
Mm.
Yeah.
Unaanguka.
Yeah.
Una hope tu ulibrush meno kweli. So na hope tu amebrush meno, but hiyo ni nini, but hiyo raha yako, who's Lovi bado yuko?
Yeah.
Yes,
'Cause unafaa kumtumia video za prophet. He's a prophet.
Yeah, he's a prophet. He's loving now.
He's Lovi now.
Yeah.
let me ask. Yeah, I think we can. I can get his contact.
Yeah, unafaa
Yeah.
We need to find.
kunini alafu acheki jo, 'cause umse ameenda huko.
Yeah.
He's one of the biggest like prophets in
Mm.
Yeah.
America right now, yeah?
Mm.
Akina Joel Osteen, ukishamaliza na Osteen, akina Copeland, alafu ukija huku chini, Osteen ile raya ili
Mm. Austin, yeah, nuclear.
Yeah.
oh, hiyo ilikuwa fake news.
Oh, no.
Yeah. Oh.
Oh, hiyo nini, Onion. Unajua Zaka alikuwa na watch Onion afikiri ni real news.
Mm. Mm.
Yeah, ilikuwa Onion.
Yeah.
Onion vile do fake news.
Iko
Yeah.
But also ni ile raya during COVID, I think
Oh. Yeah.
Alishat.
alishat akaambia homeless people hawezi ingia,
Mm.
Hawezi ingia.
sindio?
Mm.
Alafu kuna Copeland. Copeland ile raya usemaga haiwezi fly commercial because there are demons in the tube.
Mm.
Demons.
And those are the ones you're supposed to battle for people.
Sikia yeah.
Hawezi cope. Hawezi cope.
So
Hawezi cope economy.
before he lands.
Boy land.
So kuna Copeland. So ukishamaliza hao,
Cope.
Mm.
Eh.
I think ukikame to the biggest African preacher in America ni Prophet Lovi.
Mm. Ni Lovi.
Yeah.
Yes.
The fact that Prophet nani ira ingine Owuor hiyo itwa special nini conventions in Brazil.
War. Yeah. Mm. In Brazil.
Yes.
Serious.
But sasa ninakwambia Owuor ni local.
Yeah, really. Yeah.
Like Lovi ni
But let me
Yeah.
international.
but Mwaf,
Like
think of this, yeah? Sisi tumekuwa the biggest critics wa hizi stories za religion
Religion.
It's coming. Yeah, it's coming kwanza.
nini nini scam. Imagine what would happen if we just switched now.
Tunaweza tengeza do.
Tunaweza tengeneza do.
Tunaweza tengeza do.
Sio
Mi
Mi
nasema hapa iko
siwadanganyi.
naweza kuambia mazee, mali nilitoka niliona zile vitu Bambu husema niliziona.
sahi kwanza nani?
Yeah.
Kwanza hata hufai kuchange jina yako.
Kuna story fulani nilisikia.
Yuko inaweza tuuzia.
Nani nilipatia story ya Bambu? Kuna msali nilipatia story ingine hapo ya Bambu. Ile Bambu alikuwa anasema sijui chameleon alifanya wakaingia ndani ya mayai or some shit. Alafu that shit is working out.
Chameleon in an egg.
Hiyo shit ina work out for Bambu. Unajua hivyo?
Yeah.
Like hii this whatever.
Mm.
Hiyo nini yake ni Life is Ministry ama inaitwa nini? Life
I have no.
Yeah.
Ministries. Kuna shit ana run saizi. Even his rap songs zinapata views mbaya.
Mm.
Like ukishaambia tu raya wewe ni mtu wa Yesu.
Mm. Yeah.
Ah, you get eyes na kujaga. Just go to pale tu. So yeah.
Usilete kompe.
Yeah.
Kwanza wewe shetani manze. Yeah.
Yes.
So nani but so I'll criticize anaitwa nani? Lovi. But I respect the hustle.
And I
Mm.
But naweza taka kumitiwa raya yangu.
respect the hustle.
Who's Lovi? Like he's a prophet.
He's a prophet.
He's a prophet.
He should have known.
Yeah.
Alafu hiyo by your time alikuwa anagonga best yako tayari alikuwa anajua. Unajua hiyo semaga akipreach huko US, hiyo semaga alipataga vision atakuwa prophet.
Mm.
At what age? Make a wild guess. Wewe unajua age?
Mm.
Eh?
16.
Mm.
At 6 years.
Eish.
Mtoi yangu yuko 9 turning 10, akikuja, "I have a vision, nakuelekea shetani." Yeah, anasemaga alikuwa 6 na yura raya cho nyi mnacheza.
At 6.
I don't know kama mnajua how big Lovi is.
You guy was a tribal child.
This dude is
Ah, si nilikuwa nakwambia vile ulikuwa unabonga about Lovi. Unajua sasa umse sahii amekuwa Lovi enthusiast. Sahii ndio anajua like yeah, unajua, oh, since we end we have a prophet. Yeah, jita Prophet Habakkuk.
Yeah, jo nimekuwa hapa jo na prophesy, na prophesy.
Oh.
So aliprophesy, ameprophesy vitu ngapi?
Yeah. Yeah, nimeprophesy vitu tatu zitamhapenia, 'cause tayari kuna dem alitoa video akisema that the first time walidinyana na Lovi, alienda home akilia 'cause she did not want to do it, but she did it 'cause she trusted him.
Yenye tunangoja?
Nikuwa nasema it only takes one to go to LAPD and your whole life is changed. Mse anapenda nyese, hiyo design hezi stop. Sikia vile ira iko inakatia wife, iko inakatia madem. Kocho, "God chose my wife, but I'm choosing you."
Huh?
She's get that shit. Yeah.
So you're going against God?
Sikia, yeah. Alafu dem bado iko hallelujah. Uko like
Chosen by the gods.
Dem wanafaa kuona this is the devil. You're going against God?
Yeah.
unashindwa what is going on here, man? Like, yeah, but inaingiza madem box, inaingiza madem box kabisa.
Oh shit.
Alafu I think maybe, yeah.
I'm switching. Phew, and I have the name already.
Prophet Lovi. Oh, but disclaimer, Lovi, if you had to call me privately uniambia tunakuja ele, but no Didi. Alafu you tell me nianze kwambia hizi kondoo nimechange, utaziamini? Utaniona ndani ya Tesla niko the blessings of the Lord. Oh shit, si Tesla. Inaitwanga ni ile gani ingine?
Rivian.
Rivian.
Yeah.
Fuck Elon Musk bana, kikimtu kikwende kabisa.
Rivian. By the way, reviews za Rivian wagapoa hata kushinda Teslas, yeah?
Yeah.
Ni vile tu production yao hawezi nini for the masses, I think.
Yeah, 'cause hiyo inakaa nini hicho. Mi nataka electric yoyote, nataka Benz, nataka nini.
Kuna kimsee fulani kilikamingi huko Northeastern kiliona moja. Sijui kama uliona some politician.
Oh, yeah.
Masai kwanza. Hamkuona?
Rivian.
Yeah, the one that has that compartment hapo katikati.
Damn.
So ni hiyo. Yeah, it's a Rivian. The pickup truck.
Enyewe kuwa na pesa jo, kuwa na pesa ni kitu mzuri sana jo.
Piga raundi hapo sijui ni Oloitoktok kama ni wapi huo, unacheki watu wanaikimbilia.
'Cause hiyo unajua ukishaingiza kwa stima uko hiyo nini unajua, yeah. So back to stories za Kenya. So Kiambu governor alikuwa fined 53.5 million shillings or serve 12 years in jail for receiving kickbacks from contractor for 588 a million road tender, and yuko barred from holding public office for the next 10 years, sindio?
Oh, mzee hawezi enda jail.
Na former Kiambu governor. Yeah.
Yes, former Kiambu governor. Alafu pia former Kiambu governor's wife alikuwa anaitwa Susan Wangari, yakakuwa fined half a million ama aserve one year in jail for dealing in kickbacks from the yo road tender.
One year.
Alafu kuna raya ya tatu inaitwa businessman Charles Chege, fined 295 million ama aserve 9 years in prison for fraudulent procurement of 588. So you're the same road tender. So swali ya kwanza ni
Who was the head honcho in that business? Kwa kati ya watatu, because huyu amefainiwa, alikuwa governor.
huyu alikuwa governor.
So anafainiwa 53. Huyu mwingine anafainiwa 200 and something.
'Cause yeye ndiye alireceive the money. Hiyo 588 ilienda kwake.
Oh, yeye ndo alireceive. Oh.
So akathink akapatia hii raya kickback. I don't know ilipatia raya kickback ya how much.
Oh. Oh.
Alafu inakaa wife ndiye alikuwaga like the middleman kwa hii story. So Waititu 53.5 million, do you think he can afford ama he can't afford?
Ai, you can afford.
Ai. Hiyo hata
Ukisikia mtu alikuwa former governor.
yeah.
Former governor. That's one.
Yeah.
Hiyo ni deal moja yenye amepelekwa kotini nayo.
Zile zili go through.
Zile zili go through. I don't think alimaliza. Aliserve I think 4 years. I think the fifth year ndio akakuwa nini?
Yeah.
Ndio akakuwa impeached.
Na usikumbuke, usisahau ilikuwa na do before that. Ndio run for governor Kiambu lazima ukuwe na more
Yes.
Kwenda
Yeah, of course.
than
Of course, huu ni msee mwenye amekuwa in charge of CDF from Embakasi to nini, to kwetu Kiambu, akakuja akatukona.
Ai.
You know, he started out as an MP at Kabete.
Yeah.
So ni msee mwenye ameamass, you guy.
Huyo yuko sawa.
Mpaka hata nini, si akona nini, akona credentials, you guy.
Si unakumbuka akisema amefungulia manyanya zake businesses sijui nani hiyo time akisema malido yake iko.
Oh, yeah, okay.
Kuna sijui watoi wake amefungulia biashara nini. So hizo zote bado ziko.
Najua building yake hapa tao.
Kuna buildings hapo tao nini. So huyu msee
You get 55.
Hiyo 55 atatoa, atatuma tu.
Niko sure hata pia alikuwa shocked.
Yeah. But ni 53.5.
Like what? 55? Yeah.
53.5.
Yeah.
So inamaanisha
So hii half a million ya wife hiyo inalipo immediately, si ndio?
hiyo hata anaambia tu mtoi mmoja, ile pocket change tulikupatia last week bado uko nayo.
Yeah, just M-Pesa the judge.
Yeah.
Uko like, no, it's the court.
Yeah, ile anaulizwa, "Mpesa limit yako ni?" Okay.
Kusikiza ni half a million, si ndio?
Yeah.
Yeah, half a million.
Yeah.
Yeah, that's just one transaction.
That's one transaction. So kulikuwa na hiyo, but sasa, so 12 years, what do you think this dude should do? Because if you're going to appeal, I think ile time bado una appeal itabidi kuwe korokoroni. So do you release the whole 553 million shillings and then fight the case ukiwa nje?
Okay, nikikama hivi mse wa Uber alikuwa ananipigia hiyo story. But yeye ananiambia vile sidhani ni nduru za kuaminika. Yeye pia ana speculate, but anasema by the time wanaambia Waititu anafaa kufainiwa hiyo 53, ni kitu tayari hata yeye anajua washabonga.
53, yes.
Yule mse alikuwa anafaa ku make hiyo sentence ikuwe light hivyo, tayari ashapewa zake.
Yes.
So hii itakuwa tu ni kitu, hii ni formality tu sasa.
Okay.
Sidhani ni kitu hata anaenda kufight. Hii ni ile tu
Because ni so sad that so 588 million ilikuwa lost, eh? So 588 million, and if this guy is being told to pay 53.5, that's less than 10%.
53. Less than 10%.
Yeah.
I think it's 9%, ndio? Yes, because I think 53.5 tukimultiply by 11 itakam to your 58 something, sindio? So that's obado ilikuwa 10%. Umenotice percentage inaenda ikienda chini.
Nkaenda chini.
Ikienda chini.
Alafu kosa
Si hata sahii watakuwa wanafanya risk allowance ni 10%.
So what is yeah.
But sasa
Risk being so if we go to trial, nitaambiwa ni nitafainiwa 10% of it.
I might commit a crime. Yeah. So what is supposed to discourage people?
So you can encourage.
Yeah.
Nini na discourage yourself from? Because if I know I'm going to get a bill from somewhere and all I have to do is pay the 10% of it, mi naenda commit.
Because inafaa kuwa simple, uki steal tuna multiply by 10.
Yeah.
Alafu ni hiyo ama hanging.
Yeah, ndio ili iwe funzo.
Unajua hivyo? Ukisteal 588 tunasema 5 billion ama tukunyonge.
Ama tukunyonge. Si eti 12 years.
Unacheki? Yeah.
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 Ile design ucheki ule mother sijui wa ni Myanmar ama wapi?
Myanmar, yeah.
Niana.
Ule ameambiwa akama up na $12.5 billion, eh? Yeah, kuna hizo zile wachekagi. But talking of corruption, unajua kuna raia iko on the run jo. Na sijui kama Ghana wanatoa do. Ghana's ex-finance minister declared a fugitive. Ni raia fulani hapo. Mnaweza iona maybe mnaweza kuwa mnaishi nayo na muijui jo.
Ghana.
Juu huko mashambani anaweza kuwa alikam huko mashambani.
Yeah, jo. Yeah, jo. Yeah, so hii raia apparently zizizi ni iliiba hizo masaid za nini alafu ikahepa hizo masaid zao za Ghana.
Inasemekana kwa hii area.
So it stole like around $50 million. Some corruption deal. Kuna kitu alikuwa anafaa kubuild huko, I think a museum or something, hakubuild. So hii raia ilitoka January zile naenda hivi na kama haijairudi.
Alibuild maisha yake.
Yeah, haijairudi.
Oh shit.
But sasa kitu,
Si ni naona hapo ni January 2nd.
yes, but kitu sasa watu wanasema ni Ghana uduigizi story ziza itakuwa kwa headlines, but ira ita get away with it because inasemekana pia huyo president ni Mahama ama anaitwa nani? Apparently amekuwa akirelease wa mabeste zake. So amekuwa tu
Huyo ndio alipatia na nini Black Americans wa land. Yeah.
yeah.
Si ni huyo? Yeah. Give him.
I think ni Ado ule mwingine ndiye alikuwa na relationship na Black Americans. Alikuwa na check hiyo potential ya au kurudisha do hapa Africa.
Yeah, because I think so, kuna hiyo program inaendelea sahizi where wameambia wasee if you can unapewa land, all you have to do is prove that you can provide, inaitwaje?
Oh.
So kuna wasee wale wakina Annual Leisure tayari washaanzisha community huko hivyo.
Oh, okay. Yeah, wacha nini?
They are coming back home.
But Alafu ira ya 295 million yake mnaichukuaje? Jukaa alipatiwa 588.
Hiyo ni kama ameambiwa arudishe 50%, eh?
Hakuna barabara ilitengeneza. Juu kama ilikuwa 588. Alafu hii sasa ni 295. So half ni 294. So wameongeza jo ni 50 plus 1.
Yes, you know, nasema yake ni 50 plus.
50% plus 1.
Hey, huyo msee.
But sasa ka 1M.
You know what happens na these tenderpreneurs, eh?
So
Wanakuanga left in a state of dilemma. Damned if you do, damned if you do, damned if you don't.
You don't.
Because if they proceed, Na nini na hiyo project, unaambiwanga like we ndio ulikuwa unataka hii nini, hii project, first show us what you can do. So unapata umewekewa do kwa account, but unapata ule msee amekuwekea ana demand almost like 50%. So 50% si ati do itatoka
Ile skit ya nani, skit ya nani waga ina explain vipot kabisa. Ya Kena.
ya nani, ya Kena.
Crazy Kena.
Yes.
Yeah. Msee.
So unapata wale wasi unafaa kuhonga
Yeah.
ni wengi, sijui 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 Siku hizi hata niliacha kublame ama contractors, cause unapata nyi umeenda kulaunch barabara, si ndio?
Yeah. By the time wamechukua, kila mtu amechukua yake, umebaki na
Na umeambiwa pesa imeingia kwa account. Of course, yes, unajua pesa imewekwa kwa account na ameweka hata hii proposed sijui nini na hii barabara itakuwa completed when, na ni KeRRA ama ni KURA ndio wako responsible for that. But sasa mkishatoka hapo unaambiwa, ni aje ile do vile tuliagree, half of that money I need it in my account. So unapata uko na do za kuanza project but si ya kuimaliza.
Yeah, but nini, yeah.
Yes.
So ira mnaona 'cause 295, if you have 295 million, eh? Na that's all you have. This is a hypothetical. Hii ndio pesa uko nayo mbele nyuma, na upatiwe hiyo ama userve 9 years in jail, what are you taking?
Damn, that's a tough one.
Ah, shit.
'Cause hiyo
'Cause hiyo ndio uko nayo mbele nyuma.
How old?
So
mbele nyuma ukipatia
Naangalia if I do
ukitoka 9 years from now unatoka kuwa umesota, but ukirelax kulikuwa umeinvest in places, ukitoka maybe nitakuwa imefika 3 chwani.
Naweza angalia my age, niseme si of course si wanaibianga watoto wao. That's why hata kulikuwa na 200 million kwa nini mtoi wa nani, wa anaitwa nani, Waititu, si alikuwa na 200 million.
Yeah, but jail.
Naweza angalia hivi, you can also, I'm not going to risk 292, alafu nitoke nipate kaa nimesota. What I'll do, you can also live like a king pale korokoroni.
In jail. Yes, if you have the money.
Yes, if you have the money. Si do inaenda, of course kuna zile do za interest na nini, hii ndio inalipa hawa si wenye huku ndani.
Yeah, 'cause mi naweza kuwa
Commissary.
Yeah.
nalipa rent, 'cause 295 kupatia jo, alafu toke kuwa umesota, kusijua umejuaga ni kama the same way na how's Diddy feeling in prison right now?
295 ku
Like ulikuwa umezoea life, soft life.
Soft,
Unajua Diddy niko sure ni the sort of duty kwa inakaa nasema, "Hii kiti, this leather is affecting my skin." Najua hivyo like saizi sasa uko pale, uko jela.
Yeah. I need velvet. Yeah.
yeah.
Like I think
Ana ride katuktuk tu huko ndani. Ushacheki?
yeah, usijaona nini
Unaona akiride katuktuk?
Ujaiona akiwa nini?
Yeah.
Yeah.
akiwa ndani?
Yeah.
Oh, so pia na live as a king to a certain level, eh?
Is
Still riding.
Okay.
still right.
Yeah, alafu
So I'm not risking 292.
Yeah. Oh shit. Oh yeah.
'Cause unajua tena familia yako, 'cause unajua mwanaume hujajiwa till the day he dies. So uko like, you ndio uliingiza kwa hii shit. So uko like, okay, let me just take the L. Mi ndio niliiba, but sitaki life yao pia ikuwe affected.
'Cause pia the next question would be, in a corruption case inafaa kuwa or, inafaa kuwa and? Unajua hivyo haifai kuwa or.
Yeah. Z you
Ujinga ati give us 53 million or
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 12 years.
yeah.
mm-mm.
Z ni 53 million and
Kitu and go to
And yes.
12 years. Alafu if you don't want this 12 years, zikosa si 53 million, inakuwa kaa huyo times 10, 533 million and 12 years. Hii 12 years kama utaki, ongeza another ile pesa 500 tena, so tupatie a billion. So by time uko huku nje uko thagruok, unajua ile like life imekutandika,
Yeah.
Imekuchapa yani.
sikiwaititu iko katikati ya tao unajua za chizi, uko na gunia tu.
Yeah. Yeah.
Tena mimi ni baba yao. Inakuwa nini, but
Because kama ni machusi, you lose everything
yeah, waga hiyo ni
in an
Hey, una
everything.
instant.
yeah.
Like hiyo ni mali ya state.
Mm.
Hakuna, yeah, hii ni mali yetu, they repossess and you still serve time.
Inakuwaga nini.
Yep.
Majuzi nilikuwa na rewatch American Gangster.
Mm.
Na kungele scene ya mshawatch American Gangster, ongele scene Denzel ametoka jela, afu anapata na Russell Crowe, alafu wamesota mpaka nchiki Denzel anakunywaka, and this is a dude who used to roll in money.
Mm. Mm.
Alafu nakunga ule msee akimwambia, hata nikipata umehide a single dollar, you're going back to jail, sindio?
Mm.
Yeah, nini ya Russell Crowe?
Yes.
Shit.
So that's what it's supposed to be, like corruption money. But unajua hizi raya haziwezi kubali ukisema hivyo State House itakuwa, unajua siku moja tunaweza toka hapa alafu mambo ibadilike, 'cause ile corruption na happen pale State House
Yeah.
Mm.
ni serious jo. Ukiona kina Sudi hapa, they see me rolling, yeah, ni kitu serious, but
Hii video niliona Sudi akiwa Na watoi chuo ilikuwa ni nini?
Sudi hiyo hiyo chapa blanda zingine jo.
Walikuwa na launch something, eh? Yeah. Akiwa in his natural habitat.
Yeah. Hiyo ndio vitu zingine mpaka unashindwa na Sudi.
Eh, bana, cheki mzee.
Yeah.
Like alikuwa anaka kusainiwa diary.
Unashindwa, eh, eh.
Like keep it up. Like aongeze pia kahoma kingine because alikuwa anaka like wow.
Yeah, but sasa nini, tukitoka kwa hiyo story wacha tuende kwa emotional damage.
Yeah.
Emotional.
So kuna mse niko na watch, kuna ira inaitwa Ochocinco. So Ochocinco alikuwa ameenda kwa podcast ya Stephen A na walikuwa nabonga juu ya mambo mingi. So wakaenda kwa kibonga juu stories za making love. Alafu ira ikasema kuna time jo alikuwa na dinya dem, dem akamwambia go deeper. So wacha tusikie hivi alafu jo mtuambie what's the worst ushaiambiwa kwa bedroom.
Okay.
You know, you got to think back then, though, I was doing amateur porn too as a side hustle.
Oh my God.
You know that?
No, I did not know that. Yeah, and even if I did know it, I wouldn't tell on you like that.
Yeah, while I was playing.
I wouldn't want to do it.
I mean, this is back.
Mr. About to be married.
I know, but wait, I have a past. We all have a past.
That's a very promiscuous past.
No, it's not promiscuous. It's not promiscuous.
How the hell is engaging in porn not promiscuous?
Well, how else am I supposed to perfect my craft?
Oh shit.
Yeah.
Am I tripping?
You ain't tripping.
Yeah. So
Ni practice.
What the hell?
is it, am I tripping?
I was so shit.
Lakini ku practice na porn hard jo. Kwa wale mademu waga wamezoea vitu zingine jo. Vitu za National Geographic jo.
Yeah.
Yeah. Kuna time kwa penda rasa bigi but pink XXX jo singezana yeah.
Swagman.
Yeah. Alafu ukitaka kujua vile muaga na information unnecessary. Unajua pink XXX alifika level aliacha kugongwa roho. Siku hizi porn video zake zote jo anatumia kondiko jo. Mi kitu moja ile najua jo, siwezi nyonga kama mtu amevaa kondiko jo. Mi nataka kakue kavu kavu ndio niko like it's me there. Alafu kuna time mi ilifika pia on a personal level, kuna time ilifika nikaacha kuwatch professional, muwatch tu amateur.
Because you're both risking. Yeah.
Amateur.
Because amateur mademu waga wanamwaga fluids.
Yeah.
Bila hizo fluids za mademu, porn jo unapataga dem amekauka jo. Ni Kalahari Desert. But now it gets interesting. Wacha tusikie sasa ile part ya emotional damage.
So you engaged in soft porn to protect, to perfect your craft.
It was amateur.
Amateur porn.
Yeah, amateur porn.
Amateur porn.
Can I tell you why that happened?
Please feel free.
Small story. I was in high school at the time, and I was losing my virginity.
Oh, Lord.
So we had engaged in horizontal activity.
Yes. Not vertical?
No, it was horizontal.
Okay.
Matter of fact, it was vertical.
Go ahead. Keep going.
And she got to the point where we were in action, and she said in my ear, "Go deeper. Stay with me now." And what hurt me is I was already all the way in.
Oh,
So I had ran out of pee-pee. And that is what caused me to get into amateur porn so I could perfect my craft in the pelvic area so I would never have to hear that again.
So nini mshaisikia jo ile ikakuumiza jo, go deep.
shit.
Hiyo go deep sijaiambiwa jo. Yaani Yesu, yenyewe kuna saa tunafaa tu kusifu Yesu. Damn.
Me thing ishai ni happenia ni like, oh, you're hurting. Najua I'm not capable of hurt in that area.
Yeah.
Yeah.
I'm not, man. Like, I don't know.
See, but I think hiyo time ukisema hivyo pia una get, I think the same way madem semaga tuko na deki bigi ama deki ndogo, pia au pia inaweza kuwa bigi na pia ikuwe ndogo. So it makes sense. Yeah, unaweza kuwa jo
Makes sense.
I was deep.
you are the king in your kingdom.
You can, I remember I was deeper. I was like, nah.
Yeah.
I was, nah, I don't dip.
Yeah.
I don't dip like that. So of course, ni ile iko like, of course you don't, ukishaskia there's some certain nini ya pain, unajua tena inaacha kuwa pleasure.
Yeah.
Yeah.
Na hakuna kitu mbaya kaa kupractice safe sex not to hurt. You know, si ati yenye iko na contraceptive and stuff like that. Because unajua like, no, the hii penetration it's inaumiza huyu mse mwingine.
Inaumiza.
So ni ile, inaononga tu mood yote. So because tena you don't want to be the asshole.
So
You know, unaumiza alafu ati uko like, eh.
yeah.
Yeah, so
So Zach, ushaifanywa emotional?
Mimi yangu iko almost similar to ya Ocho. I was almost told go deep anyway. I wasn't told to go deep. So mi yangu ilipataga nimetoka kuwatch ka movie fulani If you want to Google it, go watch it. It's called Don't Look Down.
Yeah.
So nikiwatch hiyo movie, ilikuwa ni movie ni kaa porn to some extent.
Okay.
So dem alikuwa ana train huo chali vile anafaa ku please a woman.
Yes.
So kuna vile alikuwa anamuexplainia afai ku thrust all the way in.
Okay.
Anafaa kudo like three shallow pumps and then the fourth one iko deep.
Yeah.
Mara mob hivo.
Yeah.
And it was working for them. So I was like, yo, let me put this shit to the test.
Yeah.
Homework. Yeah.
Yeah, ilikuwa ni homework. So nikidu hivyo nikaambiwa unadu put it all the way in. All of it. All of it. Yeah, so at that time nikaona, hey, nimeambiwa
But at least
Yeah, 2008.
sijui kuna kitu ni ya 2000
Eh? I think 2008. Ni Spanish.
and 8, right?
It's in Spanish.
Yeah, it's a Spanish movie.
Na it was sexy Spanish siren named Elvira.
Yeah, Don't Look Down. Go watch that movie. By the way, it's a movie, but everything is being shown, including the penetration,
Yeah. Oh.
What the fuck?
everything. Yeah.
Eh, wazungu
So huyo demu
Shit.
jo.
anamwambia,
Yeah, but I know Europe are capable.
yeah, like, no, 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 don't go all the way in.
Europe are nasty.
So three times g hapo juju and then wachilia.
Baga. Yeah.
Yeah, so you keep doing it for whatever, for some time until now she tells you, okay, now you can. Yeah.
Oh.
She was training the dude, like it was so of course sikuwa na understand Spanish.
So in your Don't Look Down rendition.
Yeah, mine I was like, where I was being told, what are you doing?
Oh, cause hii yako ya Zaki imenikumbusha kuna hii story kila mtu alikuwa anabonga juu yake, ile siku anajua jo.
Put it all the way in.
Ile ya Montoya, por favor, por favor Montoya. Unajua hiyo story?
Uh-uh.
So
Por favor, Montoya.
En la playa, descansar. Venga, lo voy a ver contigo. Venga, vamos a ver lo que te... Vale.
Por un papa frita va a llorar. A la playa.
Qué vergüenza, papa frita, tú eres un mierda de persona. Te vas a arrepentir toda tu vida de esto. Disfruta, disfrútalo, disfruta. Me has reventado por dentro. Me has reventado por dentro.
Tranquilo, Montoya, por favor.
Yo no he hecho nada, coño.
Te lo juro que sí.
Solamente sentí. Quiere dormir, te ha dicho.
Si no estuvieras aquí no lloraría.
No puedo ver esto, Sandra. ¡Cabrona!
Por favor, Montoya, por favor.
¡Que no puedo!
Por favor, Montoya.
¡Cabrona!
Montoya.
nasikia por favor Montoya.
Shit.
Sikia Montoya jo, achikijo dem yake jo.
That's pain.
Ryan aingia na dem yake jo uko ndani jo.
Mpaka anza kumwita majina la mierda.
Yeah. Wachikijo Ryan you go down on his knees, yeah. Montoya.
Toya, nibakishe guy.
Yeah, sa ni dem ako anamwambia Montoya por favor. So ina kaumse dem yake na dinyo ni Montoya.
Damn.
So namboja Montoya por favor. Alafu madem jo atakaki kujua jo.
That hiyo ni kugongewa live you guy.
Unajua kile usisahau ni tunaweza ongea mavi hapa nje. Kwa dem yangu anani usikie dem yako anaenda Big Brother, lazima ukuwe rada jo. Unajua hivyo? Hizo 90 days dem yako anaendaga unabadilika kule. Is that the same person? Yeah.
Yeah.
Au unapata raya ni ya National Geographic.
Oh shit.
Inaweza baki ime hurt feelings zako sana.
Shit.
Yeah.
Okay.
Yeah, so, at least mi naweza sema nimekuwa lucky. Yeah, nimekuwa lucky. Sijaiambiwa kitu yoyote ile kani hurt feelings. The only zile muambiwa kwa feelings zile za don't stop harder, niko like zi.
Yeah.
Yes. Yeah.
No, me like, if you stop, I'm gonna kill you.
Yeah. Yeah, hiyo. Na hiyo najuaga mbaya cause watoi wakisikia kilo wanataka saa kutoka tu.
Yeah, hiyo ni mbaya cause yeah.
Wako hapa, yes.
Hao ndio wanamake a killing.
So hiyo waga.
I swear.
So inakuwaga very interesting thing cause
Yeah. Ama akikwambia tu she's just there.
yeah.
She's almost.
Like,
Ashaona nini landing strip.
Yes.
why are you so selfish?
Like wanani kujua don't talk.
Like, sasa mi ningefanyaje?
Me hiyo sijui.
Have you ever tried stopping a million kids from entering?
Hapo ndio unamwambia tu por favor.
Na siwezi kuzistop.
Yeah, like wanafaa learn because of course guys are watching this
Yeah.
during ballet.
Yeah, hiyo nisikia
Valentine, yeah.
Like if it's been kama hiyo ninja ime last that long na hujaongea, please come atajua.
Valentines. Yeah.
Yeah, we fika atajua.
Yeah, hii kutuambia uko close inakuwa mbaya sana.
Yeah. Lakini usimwambie ati unafika una expect raia ifike.
Because now, but I think that is like a trick. That is for chicks who want you to get it over and done with. Like no.
No, zi.
Ziko na time unakuwa close.
But unakuwaga close, alafu unajua saa shida ni mgema akisifiwa tembo
See?
Temu.
ulitia maji tu. So nakuwaga akisema tu hivyo jo.
Sasa ndio unaanza kupump.
Hiyo sasa wewe unataka kumtia maji sasa. Unasikia kana tunakuja.
Eh.
So ka anaweza jua kunyamaza, alafu
So
Yeah.
akifika anini, alafu sasa umuenjoy.
Cause what fucks it up waga ni hiyo change ya rhythm.
Yeah, mami.
Kwa mademu waga very easily triggered.
Yeah.
Like hiyo rhythm ka inambamba and then we switch tu kidogo, it goes off.
Yeah.
Sisi hao watu tayari walikuwa kwa njia.
Maze.
So ukipata hiyo time akianza kuvaa ngoza uko por favor, por favor, por favor.
Hawana breaks.
Yeah, alafu kuna hii story pia ile ili happen, ilikuwa ni Soulja Boy. So Soulja Boy alikuwa amepost akaandika that F ish runs in the family. Ha, Marlon Wayans, no wonder you like dressing up as a bitch, it's in your blood. So akatumia that forbidden F word, si ndio? So kulikuwa na article ya TMZ ilikuwa Marlon Wayans. Asa hii article sasa ilikuwa shared na Soulja Boy. Kwa Marlon Wayans praised by LGBTQ leaders for supporting transgender child. Alafu Marlon Wayans opens up about embracing his trans son. So do you think Soulja Boy yuko na the range to talk about Marlon Wayans?
He's not ata regret. Anafaa kuuliza. Kuna mtu alikuwa kwa beef na Marlon juzi juzi akaend up ku regret. Who was that? I forgot. Marlon Sims unafaa kucheza naye online.
Yeah.
Ufai, wachana tu na yeye.
His
Huyu msee, 'cause it makes you make kila kitu ikuwe funny. As in hata kama anajienjoy in the process, anaimake inakuwa funny na itakuwa hatua zaidi kuliko. Ni Vlad, si aliyekuwa na back and forth na
Ile Vlad alikuwa anasema alisema anadai $300,000 for an interview ama 400,000.
for an interview.
Na kuna kitu kama hiyo.
And then after that si Vlad akaanza madharau. Then after hizo madharau si uliona he had to back down.
Oh.
'Cause hey, huwezi cheza na Marlon online. Marlon wase wametry, Joe Budden ametry. Huwezani na yeye. Soulja Boy, the only thing Soulja Boy knows how to do is putting money on his ears like this.
Yeah, and we don't call that money over here.
We don't call money, yeah, exactly.
Yeah.
So sioni kana haezi kutoboa na Marlon Wayans.
But one of the most scary things juu ya saizi nikikuuliza uninemie white celebrities with transgender children, utaniambia wangapi?
White.
White celebrities.
Do I even know one?
Sema.
Let me use Naniju. Is more likely a celebrity than a mask.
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 Oh.
Yeah.
Yeah.
Huyo She.
She, yes.
That's it.
Alafu tuenda kwa black people.
Kwa black najua huyu mse Magic Johnson,
Well, Magic Johnson.
Yes.
huyu mse mwingine wa Miami utaona.
Mtu wa Magic, funny enough, is just gay and whatever.
Just gay, yeah?
Akuagi transgender.
Okay.
Huyu mse hucheza bake Miami, partner Dwayne Wade.
Dwayne Wade.
Dwayne Wade.
Yes.
Shit. Okay.
Of course Marlon,
Marlon Wayans.
Marlon.
Tyson.
Tyson, yeah.
Tyson.
Mike Tyson.
So kuna kitu moja ile nishaisikia garaya zinasema that hii kitu waga ina affect black people more than white people. Alafu black people ndio tunatakaga hiyo story ya kuonekana ni kama tuko, I don't know if it's call it woke ama nini, because unajua it's being gay tushaiona iko in nature, to understand like ikikuwa fair ndio ni shauri yako, si ndio? But sasa hii ya watoi kutaka mpaka ma surgeries and what, kumbuka hata hii udem anaitwa Charlize Theron akivalisha kale kamtoi kadogo dresses akiwa small kabisa.
Driver.
So kuna hii story hii mpaka kuna zile mu kubalingi the emasculation of the black man. Tanipata niko hapo niko like cause na hii ya blacks it's scary.
I think this is all.
Like it's like every day ukifungua TV there is someone who's mtoi wake anatry ku transition, anatry ku whatever.
Yeah. Hiyo part ya hiyo I think is one of the only thing Trump ashaifanya ile, I think we're on the same page na yeye, hiyo kuambia wasee ana identify hizo nini mbili peke yake.
So Yeah. Although zinafaa kuwa tatu. Kenya tuna identify tatu, eh?
That
Cheki tumeanza ku identify intersex. Cause intersex pia unajua ni natural.
Because you're born that
yeah.
Yeah.
biological.
Yeah. So hizo zingine za wasee kuambia watu I identify as such, ai bana, wacha kutufosisha kufanya vitu haziko kwa nini yetu.
But yeah, cause kuna ile pia mtu understand, unajua kuna vile dem anaweza kaa mpaka akiidentify kaa ni unaelewa. Alafu kuna madem ni madem.
Studs.
Like kuna dem fulani, ule dem alikuwa na ule heartstrings, eh? So jana nani alikuwa heartstrings? Chris Mureithi.
Ah.
Yeah, hakuna jua.
Chris Mureithi alikuwa Heartstrings, alikuwa anatumika kwa scenes 'cause she's an actress. Alikuwa anatumika kwa scenes ile anatafuta dem sexy 'cause anakuwaga na tako si tako. Yeah. I think ikikam to kuna vitu sifai kusema.
Unaweza Mureithi ya vitu zingine.
Anakuwaga na tako si tako. So yeye alikuwa anatumika kwa hizo scenes.
Okay.
So ile mpaka ile time anajiita Chris, unacheki kuna ile time alianza kuvaa mashati nini, bado akivaa short ile rasa iko inatokea. Like she was still very, unacheki, akikuwa hapo na anapita pale na Michelle.
Michelle.
Kuta pale mimi nimeona wanawake wawili iko nini? Yeah, kuna hiyo nini, but hiyo kitu inanisikia sana, the fact that a lot of blacks ndio wana end up nini.
The black people, yeah.
No, ilianza kidogo, ilianza nao kupatiwa hizo roles.
Yeah.
Because unajua sasa it's not affecting, inaweza kushow the power of Hollywood. Because ulikuwa unaona, of course, sisi, wewe unajua that's Hollywood trying to nini, to push the agenda. But now mtu mwenye ana grow in those households, na unajua pia like unajua kuwa watu wa celeb wanakuanga na freedom ingine. They're exposed to kwanza riches na all that stuff.
God. To Will Smith, Joe.
Unaona they can get whatever they want. So pia alafu unapata maybe they are hawana, wako na a lot of freedom than other kids. So unapata if this is, unapata buda yao ni mabeshte na msee mwenye hucheza those roles, eh? And he's black, they think like, oh, okay, they want us to conform. Check, it's cool. Unaona, na maybe buda yao ana roll na wao for roles.
Yeah.
Yeah, for roles too. But sasa now vile hawa watu hiyo wanaichukua, it's not like wewe unaweza ishield off, unaweza ona, wewe unaweza chukua kaka Katt Williams. See, they're just doing that for the paper.
Yeah.
Unacheki. Na sasa nao hawa watoi wetu ndio wanakuwa, na watoi wao ndio wanakuwa affected.
Yeah, indoctrinated kwa hiyo
Yeah.
Because hawajui ku nini, separate the art then yeah,
nini kabisa. To separate the art from the real life.
Okay.
real life.
But tukimalizia Super Bowl, Zack watch?
See, well, Super Bowl is not important to the level where lazima ni watch live.
Yes.
Mi niliwatch highlights baadaye na
Highlights. Unajua mi nilikaa sikuimaliza. Ilifika 27-0 nikienda kulala jo.
Unajua mi hata saa kujua.
Yeah. Like the Eagles. So dudes azikuwa zina fuck around jo. Yeah, I think your 27 ilikuwa touchdowns ka tatu. Yes, touchdowns tatu, alafu zingine zilikuwa hizi ma kicks whatever. Like ushai watch kitu uko like this is an annihilation, call the police. No, stop it. Like huo Mahomes, I don't know man. Like yo, the Eagles wale niliona, I don't even understand the game. But ile game the Eagles walikuwa wanacheza jo. Damn. Alafu ati ilikuwa I think the first time I think in NFL history where either way a black quarterback was going to win.
Was going to win.
But sasa kukakuwa na hizi memes za light skin versus dark skin. I was like, nah,
Yeah.
So tiwa Eagles ndio alikuwa, who was darker?
I'm not.
Eagles ama
Eagles, yeah.
Eagles.
KC, eh?
And they wanted to, like, 'cause basically I say well, they walikuwa wanacheza nao ni Cincinnati, some
Nini wase wa Mobek, Kansas City Chiefs.
Yeah, Kansas City.
Kansas City.
Achikela ndio Mobek atupigiangi simu. Mobek jo, have you recovered? Buddha. Yeah.
Nikawa watu hawapendi vile. I think they also have some racial thing going. And then the fact that ni wase, I think hiyo side ya kina Trump inge support. So they were being punished for other things.
Okay.
Yeah, 'cause Trump alikuwa na support nini?
Yeah. Kansas, yeah?
Kansas, yeah.
Yeah. So they were being punished for other things.
Mahomes ni wa Kansas.
Mahomes, yes.
Yeah, Mahomes ndiye alikuwa angewin like his fourth ama?
Yes.
If he won this one, this have been in fourth.
Yes. Angewin his fourth. I think he was the first player to win four rings before 30. Or four Super Bowls before.
Yeah, because yeah, hizo ring, hizo za MVP.
So patiwa rings bado, before 30. But akuipata.
Oh, ulikuwa umevaa hizo socks za KC?
Zizi. But hizi ndio mechiki leo nimezivaa jo ni Philadelphia Flyers. So I guess ni Eagles ama who are flying?
Okay. No, ni nani, ni Eagles. The Eagles ni wa Philly.
Yeah. Yes. So hizi ni Philadelphia jo.
Unajua mi hujuaga
Alafu pia niko na za Kansas pia.
tu time nani ana wild out, anaitwa nani, Jazzy Jeff.
Yeah.
Yeah, so this time vile nilikuwa huko hivyo, I was preoccupied with so many things.
Yeah.
Sikufuatilia sana. Yeah, so but nafikiri ningekuwa kwa page ya Jazzy Jeff ningeenjoy hii nini,
Okay.
Yeah.
because yeye waga mazee waga fan.
Yeah.
Alafu hao Eagles wakishinda kuna vile wao uchafua tao.
So round hii nasikia hawajachafua sana.
Yeah.
No, nani nilicheki poster nani?
See, I think walichoma mandai.
Yeah.
Yeah.
Juu kuna msee anasema hapo hivyo eti sijui.
Kulikuwa na hizo ma host parties
Yeah.
Yeah.
hata nani Blessed. Yeah, alikuwa na post zake like street whatever.
Mi ningekuwa huko
Oh.
Cause yeye alikuwa wa Philly.
States. Yeah.
So mimi nilikuwa nasema, "Ah, I don't understand hii game."
Pia mi sielewi, mi niliwatch
Sielewi.
Mi ni
Like,
juu ilikuwa on Tubi na ilikuwa 4K.
yeah. Okay.
Unacheki? So ilikuwa 2B na iko 4K. Nilikuwa nataka kuona kama 4K streaming imefika the level it's supposed to fika. Unajua even for 4K nini transmission, there's a reason why ati inakuwaga too expensive. Vile technology iko saizi, there's no way to do it cheaply. So nilikuwa nataka kuona. So ilikuwa through Tubi, nikaiwatch and yeah, ilikuwa nini, but the reason alikuwa tunabonga juu ya story of course ni Kendrick Lamar, 'cause nipata mkibonga juu ya Kendrick.
Oh. K dot. They are not like us.
Okay. Mi niuliza jana tulikuwa na Gen Z fulani hapa, nikamwambia, "Did you enjoy?"
Yeah.
Of course hao na Rapcha. Rapcha unajua tu dude of Nari.
Dude of Nari.
Ah, Kendrick ako sawa, Kendrick ako sawa, ako sawa. So for me, I was there like, okay, I know what he does is appealing to our race.
To
Unacheki? But ame style yake imekuwa iki evolve to vitu sielewi. Like for me, if he's to ever release a song, nile unasikiza kama unasoma lyrics.
Lyrics.
Yes, because na understand the art form na nini ina appeal to our say, but kama wewe si America, kuna vitu zinakupita.
Yeah. I think hata umeni quote indirectly vile musemaga I'm not American enough kuenjoy They Not Like Us.
Yeah. Yes, exactly.
That song does nothing to me. Like, ushanotice vile kitu kama Shut 'Em Down ya DMX, Hard Knock Life ya Jay-Z, like they do something to me.
Yeah. Yeah.
Ile song inadoing nothing to me. Like nikisikia They're Not Like Us,
Yeah.
Yeah, because I think that song is more cultural than,
alafu niende hivo. Yes, nakwambia that's why
Yeah.
yeah, I know.
it's American.
No,
Yeah.
It's so American.
like it took for me kwa msee mwenye it took for me msee mwenye alikaa chini akaielezea. Niko like, oh, so that's what it's saying, because hata kuna vitu anasema vile nini ana distribute, vile anazitoa sasa, iko like, ah, no, this hii itani take maybe mpaka nilikuwa nimesema, okay, let me take the L, niseme I'm not fast enough, I'm slow enough to
Because they for me, yeah. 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 Yeah.
Cause me, it come to diss tracks, it come to diss tracks, me hit him up.
catch up.
Yeah, I heard that shit the first day and I was impressed. Like I grooved to it.
Yeah.
I didn't need to be an American.
Yeah.
I come to hip hop, kuna songs like ding ding dong, ding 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 dong, keep your
Yeah.
Ba-da-da-da-da.
heads ringing. Wachiki, like that's for everyone.
Keep your hands ringing.
If they not like us, it's such a black America thing that I actually understand.
Yeah. Yeah.
Like hiyo time wakiniambia like you're not like us, I go like, hey, I know, I know.
Yeah, I get it.
Hey, shit.
I get it.
Yeah.
Yeah.
Like this is not my shit.
Yeah.
Like cause
Because even the lyrics for that song, I don't think they're that complicated. For me, the reason I don't like it that much is because they're too simplistic. Yeah, it's too, it's so
Oh, okay.
Stop.
direct. Yeah. Unajua si tumependa ngoma ziko na double entendres and stuff. So hii yake iko too direct. Why is back around?
A minor.
Yeah, minor, why is back around? Sijui he has a weird case, sijui nini nini, vitu kaa hizo.
Yeah.
To me ukitry kucompare na, umesikia ngoma mpya ya Coast Contra Obama 08?
See.
Oh my goodness. The double triple entendre ziko hapo hivyo.
Yeah.
Ay, una enjoy. But hii iko too direct and then it's very simple. I think that beat just, and the fact that it's going against Drake. Unajua saizi industry iko against Drake. So
Alafu pia wacha nibonge for white America. Mtachukua, mtafikiri niko huko. The next artist needs to be a white artist, alafu it needs to be hits, bana. That shit was even hardcore for me. Na mi napenda rap, niko like I'm not grooving to this. Ucheki hata ukiangalia shots za audience, Ozira haitatuambia pia juu ya shot ya audience ilileta shida, but ukiangalia shots za audience una notice kusika time ya Rihanna, I could see the crowd was involved. Unacheki? But we need to go back to your time ya hits. Sijui Billie Eilish ashai perform nini?
Yeah. No, I think before that nani ilikuwa ni Shakira na nani?
Kwa we need hits.
Was it Shakira na J-Lo?
I think hii
J-Lo. Mi nilikuwa nimesema hata I had this argument na wife and I think utry kuwa yeye alikuwa side ya Kendrick, like ati kwa nini una jam, kwa nini una jam na ni yao? Niko like nikamwekea nini It's today morning when we were shooting, nikamwekea nini, a set ya Dre Super Bowl ile walitokea na Snoop.
Yeah.
Alafu walikuwa wameweka hiyo the whole setup ya Compton. Like vile tu alitokea, people could relate. Nikamwambia, unaona hiyo performance ya Kendrick was good kwa nini, for a music event kama Grammy, where people ni enthusiast wa his style.
Well,
Yes.
Na ni wase wamekaa chini wamedissect wakaona enyewe amekuwa na hits enough za people who enjoy his nini, so anafaa perform.
And he has songs that he could have performed for that.
Nikamwambia wale watu wameenda Super Bowl kama watu wa Philly watu wa Kansas, I felt for them cause game wamechapa 27, alafu half time haelewi.
Yeah.
Alafu
By half time I think kwa 24 nil by ilikuwa some shit nil by
iko 24. Yes, of course. Unajua sasa hii halftime show inafaa kuwa ni for the people, for both, as in for both fans, like waone, hey, enyewe let's
Yeah.
alafu
like umse hata akamake even hard, cause mi nilikuwa nimesema wewe vile unasema it needs to be a white person, eh? Of course, yes, cause nilikuwa na count
Si
ilikuwa hits.
nilikuwa before that,
ni ya mwisho ya Jay-Z, ni contract, ni ya mwisho ya Jay-Z.
Yeah.
ni ya mwisho you can, nilikuwa nimesema hata walete watu wa Jamaica, man.
Ya mwisho.
Yeah.
'Cause nini, kulikuwa na Phoenix New Times, Billie Eilish tops Arizona survey for headliner at 2026 Super Bowl halftime show. The survey, watu wa Arizona walisema wanataka udemu na ngoma. The crowd needs to enjoy.
Yeah.
If it's rappers, we need to go back to when rappers, mainstream rappers were mainstream rappers. I hate this ambiguous shit, ile way you are mainstream and not mainstream. We try kumagine Ja Rule, we always on time, ne, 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 ne. You can groove to that. Unajua Ja Rule alikuwa na hizo hits.
Yeah.
Iza Kendrick ni hits juu ya internet.
Baby.
Like internet imefanya wasi wanazipenda juu zimekuwa shared and reshared.
Yeah.
That Ja Rule shit ulikuwa unaisikia the first time uko, I'm not supposed to be loving this bubblegum shit, but yeah, it sounds good.
Yeah. Actually, I don't know nimesema they could have even called nani afanye set.
Like
Nani?
EVE.
Yeah.
Yeah, but for this year, it only made sense for Kendrick. Let's not play around.
So nani kama Jay-Z ni black, the next person anafaa kuwa, 'cause of course Beyonce ashafanya, Rihanna ashadu, which other black artist has hits like that?
Nani, but they will never let that boy perform. Chris Brown.
Yeah,
Yeah, Chris Brown alpha.
Yeah.
Chris can hold it down.
Chris mazana huwa hiyo show.
Chris akona.
Like everyone knows that
Yeah, Chris,
Okay.
Chris is supposed to do it, but he made a mistake and he's
yes.
Yeah.
paying for it.
So talking of audience, ira yako natupatia story fulani tukimalizia.
No, siku nini, mi niliwatch 6 minutes. Sijamaliza by the
See, amko nini?
Sis, tunasema juu ya story uliwatch watu wakikisiana sijui ni yeah.
your halftime show. Oh yeah, oh yeah. 'Cause sasa mimi
Najua watching people kissing during Super Bowl, it takes Ian to do that.
Yeah.
Yeah.
so mi niko like, what's all this fuss about? 'Cause mi niliwatch 6 minutes hiyo halftime show.
I watched the whole thing.
Unajua wenye sisi hatu understand nini, Super Bowl tunaelewa the Pepsi.
Yeah. Yeah.
Nangojanga tu MC Lyte. Ni MC Lyte. Niko like, ah.
Yeah. Yeah.
So the fact that mi nikatry kuwatch nini those 6 minutes, ko like, oh, okay, sawa. Si understand kidogo zile ngoma anafanya hazinini hazijafika.
Before you continue, let me just say this, yeah. Also, sound walimdu hash sana. So in the post-production, I think what Kyle ya Amazon waliweza kuboost vocals zake. His mic was trash, especially for the first two songs.
Yeah, kuzuku nasikia.
His mic was trash. Yani hata kama ulikuwa unajua hiyo ngoma, bado wewe ndio ulikuwa unaimba louder kumliko. So I think we should give him that for a few things.
Okay. So now majuu naonanga this like unajua they try to romanticize everything, eh?
Kiss cam.
Kuna inaitwa kiss cam, eh?
Kiss cam.
Nimeiona in b-ball and other nini, hata kwa my events and stuff like that. Kuna yenye nishaiona mse alikuwa amekaa next to some chick and then kiss cam ina zoom kwao. So of course the crowd iko like, ah, see, he tries to
Kulenga.
move on the chick, hey, chick alimlapa. So mi nikaona niko like, ah, another one, eh?
Before uendelee, I hope utakumbuka.
Yeah.
Hii story ya Kiss Cam is how Chris Brown ended up with Rihanna. I don't know if you guys know it.
Yeah, I see. Sikuwa najua. Eh.
Yeah.
Really?
Alikuwa kwa nyumba na dem sijui anaitwa Karrueche. Akasema anaenda kubuy, sijui anaenda kubuy nini. Alitoka nje anaenda kubuy tuchipo or some shit. Rihanna akamkona akamwambia ni aje kuja. The next thing Karrueche anaona Chris Brown kwa screen. Na Rihanna.
Shit. She was really mad, eh?
Karrueche kana kwa kasupu.
I don't know if it was Karrueche, but Chris Brown was with a chick. And then the next thing anaonekana kwa screen na Rihanna. And that's how it was.
Oh.
Oh.
Yeah.
So tukienda kwa hii nini kiss cam ya Super Bowl, eh?
I don't.
Vile iliwafikia walikanika vile walinotice jamaa aliachilia dem haraka. So the story goes, eh? Huyu jamaa alikuwa amelipiwa nini? Ilikuwa date birthday yake na he was being treated na wife yake. So the wife akachukua hiyo couple package ya 14K, $14,000, like
Oof.
Yes.
7,000 each. Jamaa akamwambia, huyu boy akamwambia niko na boy wangu na ni fan man. So juu wewe I don't think
We ni fan.
Ni fun vile.
wewe ni fan sana wa football, si tuende na huyu jamaa.
Since ni birthday yako.
Sisi ni birthday yake, so that's 14K. Dem ako like aka accept. So kiss cam ikionyesha huyu jamaa haimuonyeshi na jamaa beshte yake, inamwonyesha na co-worker.
Ooh.
Co-worker. So vile walinotice wako pale, you aling'odho mkono.
Yeah.
Alikuwa shamwekelea mabega nini, walikuwa la vidavi vile ilisho. Akamtoka nini. So the story goes pia wife pia kamemnukia job because during this affair kulikuwa na kesi yako nayo na HR. Ati alikuwa na text huyu nani, huyu dem mwenye ako na affair na yeye, by mistake aka text boss na sijui it's against the law, sijui nini nini, alimtext some really nasty stuff, things zenye angemfanyia after work.
Udem. Boss. Oof.
Yeah, nyani haoni kundule lakini mimi nitaona wako.
So ila ile na kulose job, na lose marriage.
Yeah.
Cause majuu hiyo ni divorce.
$14,000. Shit.
Hiyo ni divorce tu haraka haraka.
Yeah.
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 But hizo kiss cam hizo.
So mi hiyo ndio ni clip ya kwanza nilikama across. The second clip yeah, nilikama across ya Super Bowl. Like America's most hated man. Go like, okay.
But hii kitu ni simple, eh? Mnaishia event kutakuwa na cameras. Like what happened to cheating? Unajua cheating ni kitu ya darkness.
Yeah.
Like lazima ukuwe roach. Unajua hivyo? Cheating ni ya roaches.
Oh shit.
Light inaakishwa,
Oh.
Yeah. Unaskata.
unatoka mbio, mnaskata.
Bro.
So anywhere kuna camera hakuna cheating jo.
Yeah.
Mafton Zeko. Oh,
Yeah.
Huh?
Roach maze. So unajua nimekuwa away for like close to 2 months.
Yeah.
So nimekuja jana. First nimeingia hivi sina stima, which KPLC needs to sort of like explain to me. Maybe something is wrong. Cause nikitoka nilijua sitarudi mapema. So nilijaza tokens. Nilijaza tokens kaza ngapi? I think I put about 45 units.
Do they expire?
Nikijua hizo zitani cover before nirudi. I switched off everything, fridge nini nini. The only thing nilisahau ku switch off ni inaitwaje, socket iko na hizi ma speakers, but zilikuwa hazitumiki, hakuna mziki na play, so ziko tu on, hiyo light tu naiona. So mimi niko nafikiri hizo zitani cover. Sasa nimeingia jana kejani giza mazee, saa 2.
Unafaa watch movie inaitwa Parasite.
So kulipa tokens hivi nikawakisha.
Yeah.
Guess who I see? Baby roach, a bunch of baby roaches.
Eh.
No.
So kani babies inamaanisha mother yake
Mama and Papa Roach.
Ngono.
yuko mahali na watoi wengine.
Yeah, making babies.
Zi, kuna ngono ilikuwa ina happen kwa keja yako. Au ile time wako like he's not around.
Yeah.
But I just nachapa na dog ya ichuani.
So, hapa watch
Yeah.
So today
Parasite.
Eh.
ilikuwa ndio kazi yangu kudeal na hizo bitches yani. I think by tomorrow is when I'll probably be done. But fuck, ile tu niliwakisha
So unatumia dawa gani? Kupata dawa kuziua?
So far
Because I also need.
Inakuwaga so easy.
I think I saw some Papa Roach somewhere.
ulipata?
Yeah, nasemaga inakuwaga so hard to get rid of hizo.
Yeah.
Yeah, ni hard. Kuna dawa fulani nilitumia last time ile ilizimaliza maliza. Kuna brongo fulani nilibuy hapo Naivas. So ni pest fulani unaiweka tu kwa corners mali zitakuwa. So zinakam zikiidishi zikifikiri ni food,
Yeah.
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 then zina dedi. And then saa pia kuspray mahali umepata Uto tutoi.
Oh, alafu
Yeah.
Unajua uto hatuwezi survive na hiyo spray. Mamothers ndio una spray ana dedi kama ameacha mayai. Hiyo mayai ina hatch.
So nasema una treat hizo kuona kaa Palestine. Damn. So, okay, imekuwa ni episode 419, eh?
Yeah. 419.
Yeah, man, looking forward to
420.
Yeah, 420.
And happy Valentine's to y'all.
Yes. Mvuane suruali lakini mji ukimwi yupo, si ndio?
Yeah.